Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Katika jibu ambalo Mheshimiwa Waziri amejibu, amesema wanufaika kwa sasa hivi wameongezewa pesa kwenye yale mafao ya kila mwezi. Lakini Mheshimiwa Spika, lalamiko lao kubwa ni mafao ya mkupuo ambao mmetoa 50% mpaka 30%. Leo mtu anayestaafu ambaye angepaswa kulipa milioni 50, milioni 100 anapata milioni 50. Na hiyo ndiyo msingi. Ni lini mtaleta sheria mbadilishe ili wastaafu wapate 50% waweze kujikimu, ili sasa wakipata iko cha mwezi tayari msingi utakuwa una maana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nazidi kusisitiza kwamba swala hili ni la uelewa tu na elimu ambayo tutaendelea kuitoa. Mheshimiwa Spika, mafao katika hatua ya awali katika mifuko hii ya GPF, PSPF, LAPF pamoja na PPF na NSSF, kila mfuko ulikuwa na aina yake ya utoaji wa mafao kulingana na, lakini pia kwa hatua ya sasa ukiangalia kwenye hili swala la analosema mafao ya mkupuo yalikuwa 25%, na kwa mapenzi ya dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia vikao vya mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi, sasa hivi imefikia 33% ya ulipaji wa mafao hayo, hayakufikia kwenye 50% ambayo anaisema na tatizo kubwa hili, na kama wapo Mheshimiwa hudumia ili kuweza kuhakikisha manufaa hayo wanayapata. Na serikali hii inawapenda sana wastaafu, na ndio maana maboresho yamefanyika kila wakati ya kisera, kisheria, kimiundo, lakini pia kimfumo na utoaji, na hata kwenye utoaji sasa tumeenda katika teknolojia ya TEHAMA. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama, niwakumbushe tu maswali yaulizwe kwa kifupi ili kutoa nafasi kwa wabunge wengi kuuliza maswali. Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Shukuru Mheshimiwa. Kwa kuwa kikokotoo ni kwa ajili ya watumishi na wastaafu, na uhalisia ni kwamba watumishi na wastaafu hawakitaki kikokotoo hiki. Ni lini serikali italeta mswada hapa wa kufuta kikokotoo hiki ili kuondoa kero kwa watumishi na wastaafu ambao hawakitaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, no research, no right to speak. Mheshimiwa Spika, katika uhalisia wa actuarial report tulioifanya na utafiti uliofanyika, unufaikaji wa wanachama ni 81% wanachama wote na 19%. Nadhani Mheshimiwa Spika, kama mtu atakuwa na hoja hakubaliani na hili, naye afanye utafiti na atuambie. Sisi tutaendelea kutoa elimu Mheshimiwa Spika, na kwa kufanya hivyo, kwa sababu inaonekana swala hili linaanzia pengine kutokuwa na picha ya pamoja, tutaona umuhimu wa kuweka semina kwa ajili ya wabunge ili kuweza kupata uelewa wa pamoja na kuwasaidia vizuri wanachama wetu kuliko kuwapotosha Mheshimiwa Spika. Asante.
Mheshimiwa.